Mwimbieni Bwana, libarikieni jina lake. Imbeni Bwana, libarikieni jina lake.
Wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya Jumamosi ya juma la 27 mwaka C wa Kanisa, tarehe 12 Oktoba 2019. Ujumbe wa Mungu kwetu leo ni baraka au heri za kweli tuzipatazo katika kulisikiliza, kulisoma, kulishika na kuliishi neno la Mungu. Familia ya Mungu, tukifahamu ni kwa neema za Mwenyezi Mungu sisi hupata baraka zake, basi tuombe mwangaza wa Roho Mtakatifu ili tuweze kulisikiliza, kulishika neno la Mungu siku zote za maisha yetu. Kwanza tusikilize somo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 10 aya 27 hadi aya 28. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Injili yetu imeanza na maneno ikawa alipokuwa akisema maneno hayo. Hivyo yanaturudisha mwanzo wa sura ya 11 ya Injili hii takatifu ya Luka, iliyoanza na tukio la wafuasi wa Yesu wakimwomba Yesu awafundishe kuomba. Rejea Luka sura ya 11 aya ya kwanza, ikifuatiwa na maneno ya rafiki mwenye saburi. Pia Yesu anawaambia makutano kwamba aombaye hupewa. Na kufikia aya ya 14 ya sura hii ya 11 ya Injili ya Mtakatifu Luka, makutano wanastaajabu mafundisho ya Yesu. Je, kwa nini wanastaajabu? Makutano walishindwa kusikiliza maneno ya Yesu na aliyoyafanya kama kutoa pepo kwa uwezo wa kimungu aliokuwa nao. Hii Inawapelekea kustaajabu na kumuona Yesu kama mjumbe wa Beelzebuli. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 15. Lakini Yesu aliyajua mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 17 hadi aya 26. Ndipo katika kuwaambia hivyo, yule mwanamke katika mkutano anapaza sauti yake na kusema, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye anajibu, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Ndivyo alivyomjibu yule mama katika mkutano, na leo mimi na wewe. Yesu anatutaka tulisikie na zaidi sana tulisome mara kwa mara neno la Mungu, pia tulishike, ndiyo kuliishi neno la Mungu. Familia ya Mungu, kwa namna ya pekee mwaka huu 2019, Mama Kanisa kupitia mababa maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania wanatukumbusha kuwa tumepata zawadi ya mwaka huu kuwa mwaka wa familia, kama ishara ya kutafakari kwa undani zaidi matunda ya adhimisho la jubilei ya miaka 150 ya Kanisa Katoliki Tanzania kama familia ya Mungu. Rejea ujumbe wa Kwaresma wa mwaka 2019 katika sura ya kwanza isemayo, familia ni msingi wa jamii ya kibinadamu. Hivyo ni fursa ya kila mmoja wetu, baba, mama, kijana, mtoto, kwa uhakika kabisa kama mwanafamilia, kuiona familia kama shule ya maadili. Baba na mama wawalelee watoto wao katika maadili mema, watoto wayapokee na kuyaangaza maadili hayo kwa jirani zao. Nasi sote tutaonja matunda ya familia tukimuona Yesu akituambia, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya 28. Kama alivyowaambia makutano, na leo anaziambia familia zetu na ulimwengu kwa ujumla. Je, jirani zetu wakiwaona watoto wetu husemaje? Je, husema heri familia walimotoka? Wapendwa katika Kristo, neno la Mungu litusaidie kubariki, kuona heri kwa familia za jirani zetu. Kwa kufanya hivyo tutadumisha amani na upendo moyoni mwetu na kwa wengine. Watoto wetu tuliowalelea vizuri wataambiwa, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Nayo ni sifa nzuri ya familia iliyo shule, msingi bora kwa malezi. Tusikilize na kulisoma neno la Mungu mara kwa mara katika familia zetu, ambamo humo huchota heshima na hofu ya Mungu. Nasi tutaonja familia zenye maadili mema, familia zenye misingi ya kiimani kati ya jamii yetu ya kibinadamu. Familia ya Mungu katika Kristo, mwezi huu wa 10 umetengwa rasmi na Mama Kanisa kwa ajili ya Mama Bikira Maria. Tumuombe Mama Maria, malkia wa familia, ili familia zetu ziwe kama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Nayo ni kwa kusali pamoja rozari kila siku kama tunavyoalikwa katika mwezi huu. Tukumbuke Mama Maria hutuambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Rejea Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 3 na kuendelea. Yesu anatuambia tulisikie neno la Mungu na kulishika. Kumbe mwezi huu wa Maria utukumbushe kusali rozari ambayo ni tafakari fupi ya Injili takatifu. Katika kutafakari haya tukumbuke neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Rejea Zaburi ya 119 aya ya 105. Hivyo kulisikiliza au kulisoma neno la Mungu katika zama hizi liwe taa na mwanga katika roho zetu sisi na jirani zetu, ili tupate mwangaza wa Roho Mtakatifu anayetuangaza kulisoma neno la Mungu, ambapo kwa kufanya hivyo tutaliishi na kuwa taa kwa wasioamini katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Emilian John Silayo wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Nimeshuhudia wema wako na fadhili zako, upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku zote kwa moyo mnyofu. Umewajaza wema wako na neema tele. Nimeshuhudia wema wako na fadhili zako, upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku